Sababu zipo. Halafu pia siku hizi kuna hii tabia ya kuwa watu hawakai pamoja saa ya kula chakula. Zamani watu wanakaa pamoja, wanaelezana, leo kuna hichi, kesho kuna hichi. Ni sababu kubwa sana. Chakula ni kitu ambacho kinaunganisha. Kwa mfano mimi na mume wangu tukiwa kila mmoja, huyu kachukua chakula, huyu kala chumbani, huyu kala jikoni, hatujakaa tukala pamoja. Kuna kula pamoja na kulishana. Kunaleta maana, kunaleta furaha. Mkiwa mnakula pamoja, wewe utajua testi ya chakula cha mke wangu kiko hivi. Na kasoro pia. Leo umeunguza utamwambia. Mke wangu leo umeunguza, si ndio kweli?
Yeah.
Leo chumvi imeondoka imekuwa kidogo, na ushamaanisha hapo na watu washajua manake nini.
Ni kweli.
Chakula kipo chakula. Mmekula chakula vizuri, mmelishana. Sasa chumvi ikizidi hiyo huitwa mlo kweli. Kwa hiyo chumvi ikizidi unamwambia, mke wangu hapa chumvi imezidi. Sukari ikizidi unasema hapa sukari imezidi, hapa hivi, hapa hivi. Leo umepika vizuri mke wangu. Umepika sasa leo umepika ukapikika. Kwa hiyo yule ambaye anakula kile chakula ndio anapata ile maana ya ndoa.